Na muda mwingi sana tunajaribu kuwaeleza kwamba pamoja na serikali kusimamia taratibu za usajili kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mtoto, kwa ajili ya ukuaji timilifu wa mtoto na vitu vingine, haimaanishi muda wote tu mtu ambaye hajasajiliwa apewe adhabu. Hapana. Inawezekana ukaenda upande wa pili, waliojisajili na kuona wanafanya vizuri, na hata mipango mingine ya serikali wamekuwa na mwitikio kushiriki kwamba wapewe vyeti ili iwe motisha kwa wale wengine ambao hawajajisajili. Tunaamini waliosajiliwa ni wengi zaidi, yani Kahama, lakini kwa kuanza, kwa maana nimesema ushirikishwaji na kushiriki kwenye mipango ya serikali, kwa hiyo tukaona ni vyema hawa wa Shinyanga ambao zipo Day Care Center 12 watapatiwa vyeti na utawakabidhi mgeni rasmi. Lakini kabla hujawakabidhi mheshimiwa mgeni rasmi, pia baada ya kuwakabidhi tungeomba mwakilishi wao wa umoja aweze kutoa neno la shukrani, kwa maana pia sisi tunaona ni kitu ambacho cha tofauti katika taswira ya Day Care Center. Inawezekana wamepewa jukumu kubwa, lakini pia tumeona kwa upande huo pia tunapaswa kuwasikiliza, kusikia angalau sauti yao, ili pia watutie moyo hata tunapokutana maeneo ya kazi tuweze kuzijua changamoto zao na tutatoa kwa pamoja.
Wape mkono. Mwingine pia mshauri rasmi ajiandae. Majina ya Day Care Center lazima umesoma. Ile vizuri. Kuna mtu wa Day Care Center amepita amekasirika, unajua watu watoto kule kwa na shida kidogo. Haya, Samu Day Care Center. Samu. Unaona vile tamko hiyo? Unajua tamko. Mambo ya Samu. Na pia basi hapo. Haya, Samu anapokea cheti. Asante meneja. Hawa pia wamekuwa wakinikumbuka kwenye kazi za MC. Mungu awabariki pia. JK Meneja Academy. Hii isha ni kimoja kwa kusoma somo. Nadhani MC nazalika. Unataka vyeti vyote vimeandikwa kwa Kiingereza. Hamna hata Kisukuma wala jina la nyumbani. Okay, Nazareth Day Care Center. Nazareth Day Care Center. Na kwenye picha inaonekana kama ni wewe. Sawa. Amadas. Amadas. Unawapa mkono. Na hizi ni baraka za kufunga mwaka. Baraka unafunga mwaka. Viola. Viola lazima ndo mama anakuja. Viola. Mama njoo mchukulie Viola. Au yeye utasema. Njoo kwanza na wewe ubadilishe kapicha. Viola. Na umwambie wewe ni rafiki yake wa kweli. Sio mchukulie cheti. Alafu unaona sasa majina ya Kiingereza. Mount. Unasikia majina ya kutamka. Mount. Okay. Mwalimu Day Care Center. Jina mengine asubiri kutamka. Mwalimu Day Care Center. Sasa mtoto akitoka shule hapo. Eden. Mama wa Eden yule hapo. Eden, kuna bustani huko itakuwepo. Kuna utaratibu wa vitu ndio unaishia sasa. Yupo katibu, yupo makamu mwenyekiti, yupo mwenyekiti.
Naitwa Mr. Fabiani Sansausi. Mimi kwa uongozi ni mwenyekiti wa umoja wa miliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana Shinyanga Manispaa na Shinyanga Vijijini. Kituo changu kinaitwa St. Fabian Day Care Center, kiko Ibadakuli opposite na Radian Sekondari. Niko hapa kutoa shukrani kwa zoezi lililopita la upataji wa vyeti. Kwa kweli mimi mwenyewe nafarijika kwamba kazi kubwa ambayo inakuwa ikiendelea na kwamba bado ni sehemu tu ambapo imefanyika inatia moyo. Nashukuru kwa serikali kwa kuona umuhimu wa kutoa motisha kwa sehemu yetu hii ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, kama sehemu ya hamasa kwa wengine, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na ugumu sana wa kuamini kwamba kumbe serikali ni sehemu ya mlezi ambaye ndio anayeweza kutujali zaidi na kutuvusha kwenye matumaini ya kufanikisha zaidi. Niwashukuru viongozi na wenzangu wote ambao tunakuwa katika kusaidiana ili lengo letu la malezi ya mtoto liweze kufanikiwa kitaifa Na hatimaye mkoa wetu wa Shinyanga vile vile uwe ni miongoni, ikiwezekana tupate nafasi nzuri zaidi, kwa sababu ni mkoa ambao una rasilimali za kutosha.